Hayo tu ulikuwa umebonyeza hivi.
Ah, naanza tena.
Eh.
Unaona hiyo?
Eh.
Kutoka kwa mchungaji Smart Boy Gesi Lepo the Don Baby. Oh mama, oh dada, oh sharo shangazi, oh senjo babu. Kutoka Mwanza Tanzania leo tunaingia Mwanzo. Unaona hiyo mzee baba? Leo tunaingia Mwanzo sura ya 9.
Kivumbu.
Sura ya 9 hapo sawa? Mstari wa 20. Unaona hiyo? Mstari wa 20.
Kivumbu.
Hii hapa. Hii hapa. Nu. Unaona hiyo mzee baba? Hii hapa Nu.
Kivumbu.
Hii hapa Nu. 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 Unaona hii hapa? Hii hapo Nu. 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 Akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Mstari wa 20 hapo Nu. Mstari wa 20 Mwanzo sura ya 9. Mstari wa 20 Nuhu, unaona hiyo? Akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Unaona hiyo? Akapanda mizabibu. Unaona hiyo? Mstari wa 21 Mwenyezi Mungu anasema hapo, akanywa divai, akalewa. Unaona hiyo? Akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi, unaona hiyo, wa baba yake, akaelezea ndugu zake. Unaona hiyo, akaelezea ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafethi, wakatoa vazi wakalitandaza, unaona, mabegani mwao wote wawili wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi, unaona hiyo, wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao Nuhu.
Amina, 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 amina.
Akarevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, yaani yule Hamu yule.
Wanasemaga amina.
Unaona hiyo? Saliuona uchi wa babake Nuhu.
Ndio.
Sasa kwa nini alienda kuwauliza yule ndugu zake waje uone uchi? Kwa hiyo Nuhu akakasirika. Unaona, akasema sasa mwanangu, mbona nataka nitende tena hivi? Sasa wewe umenikuta mimi baba yako niko uchi. Unaenda kuwaleta tena ndugu zako waje waniangalie. Ya nini? Mungu sikaruhusu tunywe pombe. Sasa kama umenikuta niko uchi, si unanifunika tu jamani. Eti mzee baba. Yaani ukuta uchi wa baba yako yuko uchi. Alafu tena unaenda ukaita ndugu zako waje uone uchi wa baba yako. Si kosa la jinai hiyo. Kwa hiyo Nuhu, unaona hiyo mstari wa 24 Mwanzo sura ya 9, Nuhu akarevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyo mtenda, ambaye ni Hamu. Akasema na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema na atukuze Bwana Mungu wa Shemu. Unaona, na Kanaani awe mtumwa wake. Unaona hiyo? Unaona Mungu akamnafasisha Yafethi na akae katika hema za Shemu. Na Kanaani awe mtumwa wake. Mstari wa 28 Mwenyezi Mungu anasema hivi, na Nuhu akaishi baada ya ile gharika ya Sodoma na Gomora. Unaona miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa ni miaka 950 na Nuhu akafa. Unaona mtumishi? Tunatoka hapo tena tunakuja tena Mwanzo sura ya 27 Ibrahimu, eti Ibrahimu tena. Nanili Isaka. Na yeye akamwambia mtoto wake nanili Esau amletee nini? Tungi anywe. Yaani kunywa tungi ni kawaida tu. Unaona mzee baba? Unanielewa hapo? Mbona nikodola macho kwa baba mlango?
Nafungua hizi ni kawaida.
Wewe kwenu wewe kuvaa mkanda ni kawaida. Mungu alikwambia uvae mkanda. Alikwambia uvae shati la mikono mirefu. Mpumbavu ni. Unaona mzee baba, usiingilie huku sisi kufanya mambo yetu. Unaona mzee baba? Tunakuja tena. Unaona tunakuja tena Mwanzo sura ya 27. Mwanzo sura ya 27. Unaona hiyo? Tunaanzia mstari wa ngapi? Tunaanzia mstari wa 26 hapa. Unaona hiyo? Tunaanzia mstari wa 26 hapo. Tunaanzia mstari wa 26 hapo. Mwanzo sura ya 27 mstari wa 26. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu. Unaona hiyo mwanangu? Akamkaribia, ambaye mwana wake alikuwa anaitwa Esau, akambusu. Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki. Akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba. Yaani maana yake tunaanzia hapa. Unaona hapa? Hapa hivi. Unaona hapa? Hapa. Tunaanza mstari wa 10.
Makula neno
Tuanze mstari wa 10 tu hapa hivi. Ili tuendelee vizuri hapa mstari wa 10. Mstari wa 10. Mstari wa 10 hapo sawa?
Jamaa anapiga Biblia.
Unaona kisha?
Oh, kisha mfuate yeye, mfuate yeye.
Unaona kisha akamwambia mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu. Unaona hiyo? Naye akala, kisha akamletea mvinyo. Unaona hiyo? Akamletea Akamletea mvinyo. Akanywa, ambaye Isaka. Yaani alimwambia mtoto wake Esau amletee mvinyo akanywa. Ambaye baba yake Isaka. Unaona hii hapa mvinyo. Hii hapo watu mnaiona hapo. Unaona akamletea mvinyo. Unaona hiyo? Unaona akanywa Isaka baba yake akambusu. Unaona hiyo? Akamwambia njoo karibu sasa nikubusu. Unaona mwanangu, akamkaribia naye akambusu, akasikia harufu ya mavazi unaona yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliyobariki Bwana Mungu, na akupe umande wa unaona wa mbingu, unaona hiyo, na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, na mataifa wakutumikie. Unaona mzee baba? Unaona mzee baba? Kwa hiyo Isaka alimbariki mwanawe Esau. Unaona mzee baba, Isaka shika sasa ni ubili vizuri waione. Iache hiyo, njoo huku sasa. Njoo huku. Unaona hapa nilikuwa naonesha watu, maana watu wanasema wewe sijui nini. Unaona hiyo? Haya ni mahubiri kutoka kwa mchungaji Smart Boy kesi na President Baby. Oh mama, oh dada, oh sharo, shangazi, oh sengi, oh babu. Mchungaji kutoka Mwanza Tanzania, jiji la Miambia, jiji la Sangala. Unaona hiyo Sangala Kamongo. Unaona hiyo Kambale. Nini? Maneno yanaitwa nini? Mafuru. Unaona hiyo machimaboyo. Tunakula huku na maugali, au sio bana? Tunaingia leo Mwanzo sura ya 27. Unaona hiyo? Mstari wa kwanza Mungu anasema hivi. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia mwanangu, nawe akamuitikia mimi hapa, ambaye ni Esau. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, sijui siku za kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mata yako, yani fimbo, pondo lako, upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Unaona mzee baba? Unaona hiyo? Tunatoka sasa tena hapo Mwanzo sura 27 tunaingia mstari wa 5. Mwanzo sura 27 mstari wa 5. Na Rebeka ambaye ni mke wake na Isaka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani, yani porini, awinde mawindo ya alete kwa mke wake na Isaka ambaye ni Rebeka. Akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia nimeyasikia baba yako akinena na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyia chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Uende sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendavyo. Ambaye na mke wake Rebeka alikuwa anamwambia mtoto wake Esau.